Muda wa ripoti yetu, tutaanza na ripoti ya mkuu wa jimbo. Tukisema ripoti ya mkuu wa jimbo, yaani ile staff yote ya jimbo, ile conseil d'administration inakutana, kisha inaweka kazi zote kwa pamoja. Kisha kuziweka kwa pamoja, niyo nasema ripoti ya mkuu wa jimbo. Lakini kwa Kiswahili kingine ni ripoti ya maidara ya jimbo. Baada ya kila coordinator wa jimbo kutoa ripoti hapa, zote zinakusanyishwa pamoja. Ndio nasema mkuu wa jimbo anapaswa kutoa ripoti. Ku section hakuna ripoti ya mkuu wa section. Kwa sababu gani? Yeye anadhibiti zile ngazi zote, ndio maana anatoa ripoti hapa, naye anatoa ripoti ya zile idara zote hapa. Nawaza ule ni utaratibu ambao umeenda kufupishwa kwa sababu ya yale maripoti. Kuna wengine wanaomba sasa mkuu wa section atoe ripoti. Atatoa ripoti ya ile maidara yake hapa. Yeye mwenyewe ataitoa hapa. Ndio maana hii ripoti inatolewa hapa ya maidara ya jimbo. Karibu. Ni lazima kusema kwamba zimekuja hapa hivi karibuni, mtazirudisha kisha tutapiga muhuri. Seka ataenda na kupiga muhuri huko. Ilikuwa zikibaki huko.
The Free Methodist Church in Tanzania, Nyarugusu District, the head office of district. Email methodistnyarugusu@gmail.com. Phone number, please, 759 10 10 62 76 33 23 010. Ripoti ya jimbo kwenye kikao cha jimbo pa section Nuruhai tarehe 15 mwezi wa 8 2025. Utangulizi. Lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza, kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamfuatao. Waebrania 11 na mstari wa 6. Baraka na mafanikio. Mpango kazi: kushiriki kikao cha baraza, vikao jimboni, kuhimiza Wakristo sadaka ya hiari, kusimamia mkutano wa Pentekoste, kampeni ya Injili, kutembelea idara za Injili, maparokia, maombi ya watumishi wote jimboni kila mwisho wa mwezi na ya wachungaji siku 15, semina ya takwimu na kuhakiki takwimu, somo ya sala ya Bwana, ibada la vijana pa section Betsaida, semina ya vijana, rotation ya kwaya, semina ya umethodiste kwa watumishi wote au kitabu cha nidhamu. Mambo yaliyofanyika: vikao vya staff na vya halmashauri, sadaka ya hiari inafanyika kila mwisho wa mwezi, kusimamia mkutano wa Pentekoste pa section moja, maombi ya watumishi wote jimboni kila mwisho wa mwezi Na ya wachungaji siku 15, kutembelea idara za maparokia mbili, Ujumbe na Betsaida, watu wa Injili hao, somo la sala ya Bwana, ibada la vijana pa section Betsaida, watoto kukariri kwenye mkutano wa Pentekoste, baadhi kuripoti mchango wa ujenzi wa kanisa la Ujiji, kununulia mabawabu uniform. Kuna hii peji ya pili ambayo nilisahau kuhusu mpango kazi, kusaidia ujenzi wa kanisa la Ujiji, parokia kupandisha 100% miezi miwili kwa maboresho ya huduma ya afya, semina ya miradi biashara, kununua viwanja vya kanisa Makere na Nyarugusu kijijini, injili ya matendo kwa usisimuaji kwa kila parokia, Hemosigati kusaidia wasiojiweza na parokia Karmeli, kununulia mabawabu uniform, kununua vifaa vya ofisi. Yaliyofanyika nje ya mpango kazi: Beteli na Bethsaida kukabidhiwa shamba mpya Busunzu na Nyarugusu kijijini, kununua vitambaa mita 14 na mkeka mmoja mkubwa, kuanzisha mradi wa vijana, wakina mama kutembelea mkuu wa jimbo na kumvika akina mama, kutoa msaada kwa Wakristo kutoka Busunzu, Nyamidao, Mvugwe na Nyarugusu kijiji, pesa 231,500, mtandio mmoja, gauni moja, blanketi moja, waksi moja kwa harusi ya mtoto wa mzee Lutela, ununuzi wa wifi Agape, utengenezaji wa sabuni, wadiakonia wa maparokia kupewa zawadi ya t-shirt au triko ambayo hayakufanyika na sababu zake, semina ya takwimu na kuhakiki takwimu, sababu mkuu wa takwimu anauguza mke wake, semina ya vijana jimbo, sababu kukosa pesa za kuwezesha semina, rotation ya kwaya, sababu baadhi ya wachungaji wa maparokia kutokuwa tayari, semina ya umethodiste kwa watumishi, sababu kuhusu vitabu vipya vya katiba na nidhamu ya Baraza la Tanzania havija kuwepo au havijakamilika, magonjwa maparokia kupandisha 100% ya maboresho ya afya, kununua vifaa vya ofisi, ununuzi wa viwanja vya kanisa Makere na Nyarugusu kijiji, sababu kuepuka mzigo kwa Wakristo, kushiriki kikao cha baraza, sababu baraza kuahirishwa mwezi wa 9, injili ya matendo kwa usisimuaji kwa kila parokia ikiambatana na Hemosigati, sababu kuepuka mizigo mingi kwa Wakristo, Hemosigati kusaidia wasiojiweza wa parokia Karmeli, sababu kukosa kibali. Changamoto: baadhi ya wachungaji na watumishi wa ngazi zingine kutokushiriki ipasavyo kwenye ibada za maombi. Suluhisho: kuwahimiza wachungaji na watumishi wote kushiriki kwenye ibada za maombi. Baadhi ya maki section kutokushiriki vikao vya maki jimbo. Suluhisho: kufanya mazungumzo na viongozi maki parokia.
Baadhi ya maparokia kutokuheshimu mpango kazi wa jimbo. Suluhisho: wachungaji wa maparokia wanaomba kuheshimu mpango kazi wa jimbo. Wamama kutokushiriki ipasavyo siku ya pili. Suluhisho: kuhamasisha wamama kujua umuhimu wa ibada za siku ya pili au Jumanne. Mwisho, mradi wa mikate kusimama kwa muda sababu ya kukosa msimamizi wa kuuza. Suluhisho: bado tunatafuta msimamizi. 4, mpango kazi. Kushiriki kikao cha baraza la mwaka mwezi wa 6 wa 9, vikao jimboni, sadaka ya hiari, maparokia kupandisha 100% miezi miwili ili kuboresha mradi wa afya, kukamilisha mchango wa kanisa la Ujiji, kununua vifaa vya ofisi jimbo, semina ya biashara, kutengeneza sabuni Agape, msaada kwa wahitaji kiambatanishwa na Amos Gad, kununua viwanja vya kanisa Makere na Nyarugusu kijiji. Imefanyika pa Nyarugusu tarehe 15 mwezi wa 8 2025 kwa ajili ya kanisa la Methodist Huru jimboni Nyarugusu. Revera Bayolo Lupape Sabuni, mkuu wa jimbo.
Swali. Wangapi wanapokea ripoti hii? Kuna ulizo? Imepitwa na muda.
Ukaiwe ombe yetu yangena chile manga. Tuli mokochobe mwenye lobe luwanjwa siku chose chemetu malamu. Mwami wangena twashi ili cha mwana ono to ekake nao hano mobe maboo. Okilili lilindilila yao. Etitwabale ana mbinu bingo bitusele mbile. Okilili litulindilila mwami. Bibyo bibyo tumu isembe engelela nibo. Ole msunge owani boto bo nai wela mulu mwekumbuka ya Ujiji. Mwama bene bene nasenge balo kosangana ne lwiwa lube ombe. Nona batechele wisangana lube Yesu Kristo tulumwisemani mwana o laulo usungi angendo chile manga tumusemani opyono mkendo mwenikulu lilambo balama. Twabacho betata isela mwana wa o utubatelecha mwingine tina Yesu Kristo mlamu twasika byoso maboo ichele chibona ombe yetu. Amen.
Amen. Tunaendelea. Tumepokea ripoti.